Ya dhamani ya shukurani.
Nayieu nebolu iltung'anak oora okuni arashu oora ong'uan kuna bukui.
Anataka watu watatu ama wawili wafungue vitabu vilivyo hapo.
Nebolu Ole Kiluli embuku naji Enenkiterunoto
Olekiluli fungua Mwanzo
8 mstari wa 20.
8 orkereri le 20.
Aha. Nebolu Ole Matayo
Ole Matayo fungua
Mwanzo 26:18.
Enkiterunoto 26:18.
Nebolu Jackson
Nebolu Jackson afungue orkerembe lenkai
Zaburi 50
50 orkereri le 26 na okuni.
mstari wa 23. Amen. Pekitumoki ashomoita pole pole. Sitaki nichukue muda.
Ili tuende polepole, hataki kuchukua muda,
Muda ikienda sana naacha kusoma hizo vitabu vingine, tutamaliza siku nyingine.
tutaweza kuacha kama muda itatuendea vibaya.
Neeku ayieu naimaki entoki naji tipat enkishooroto enashe.
Anataka kuzungumzia dhamana ya shukurani.
Kumok iltung'anak lemeeta endamunoto enkishooroto enashe baada ya kutendewa jambo.
Kuna wengi wetu hawana shukurani baada ya kutendewa jambo mzuri.
Kwa wale wanaosoma, huyu mtu anayeitwa
Ore too laisoma,
Tipat
Nuhu
ore oltung'ani oji Nuhu,
enkishooroto enashe.
amejo taa te Kimasai, ina peyie eshetaki Noa Olaitoriani ewueji olasar, neya pooki ng'ues nemeeta entiyoto o pooki motonyi nemeeta entiyoto, neitaki Enkai olasar opejori tenchumata orperere lolasar.
inasema kwa Kimasai.
24:1. Ore peyie eing'uaya Olaitoriani esong'ouna narropil, nejo Olaitoriani toltau lenye, maitoki aikata adek enkop tenkaraki oltung'ani amu ore endamunoto oltau loltung'ani eiteru tenkeraisho naa aitorrok nemaitoki aikata aidaki pooki toki naishu enaa enataasa.
Nkinyi ardasi, nkinyi kadogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa
Ore Noa
Nuhu alikuwa ni mtu ambaye aliagizwa na Mungu
naa oltung'ani apa otuutayie Enkai
pee eeku ebau oloirrag lenkare.
ili ilipokuwa janga la maji liko karibu kufika, akaambiwa Nuhu,
Nejokini Nuhu, tudumu ng'uesi maare
chukua wanyama wawili wawili.
kama mnyama yote iwe ni wawili.
Ore ng'uesi pookin ntayutu are.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tenaa enkiteng' neboita oloing'oni.
Kama ni ng'ombe ako na dume,
Tenaa orkanchao esuret neboita oloing'oni.
kama ni ndovu wa kike ako na wa kiume,
Tenaa olosokua neboita oloing'oni.
kama ni nyati ako na wa kiume.
Nejo Biblia nchere, nejokini tipika enchom atua safina pokira nena ng'uesi pokira.
Biblia inasema waeke ndani ya safina pamoja na wewe.
Na wakaingia kwa safina.
Nejing atua safina.
Na walipoingia safina, walipoingia kikafungwa.
Ore peejing atua safina nikeni.
Kwa hivyo si Nuhu alifunga.
Mee Nuhu oikeno.
Walipoingia safina ikafungwa.
Ore peejing atua safina nikeni.
Na mvua ikaanza kunyesha.
Niteru enchan asha.
Nejo Biblia nesha enchan.
Biblia inasema mvua ikanyesha,
Nesha enchan nkolong'i kumok.
mvua ikanyesha siku mingi
Ometaa meetae oldonyio olio.
hadi milima ikawa haionekani.
Ikawa kila pahali ni maji.
Neeku pooki wueji enkare.
Nining'o sii embae enking'asia nataasa Olaitoriani.
Sikia hili jambo la ajabu.
Nelotu enkare sapuk oleng.
Maji ikakuja kwa wingi.
Ile chombo ikawa iko juu ya maji.
Ore ina safina nilepu shumata enkare,
Neeku eloito ake teshumata enkare.
inaenda juu ya maji.
Ore enang'ari nkariak epoito ake.
Maji inapokuja kwa fujo inapanda tu.
Kada kumbuka hii.
Tadamu,
Meeta oltung'ani otelekua meteleku nena ng'uesi ake natipikaki atua safina.
hakuna kilichobaki isipokuwa kile kilichowekwa ndani ya safina.
Watu wote wakafariki wote.
Neya iltung'anak pookin, neya pookin enkare.
Kikafekwa na maji. Lakini kukabaki wale watu walio katika safina.
Nelekunye ilapa tung'anak otii atua safina,
Na safina ikawa inaelea juu ya maji.
negira safina amanaa teshumata enkare.
Ilipofika siku ya kupungua kwa maji,
Ore peebau enkolong nadoyio enkare,
kile safina ikabaki juu ya mlima.
ning'uari ena safina tenkeper oldonyio.
Sasa Nuhu alipoona kile kitendo, akajua hii mambo, hii jambo si rahisi.
Ore Nuhu, ore peedol ina bae, neyiolou ajo melelek ena bae.
Nejo kanyoo sa naitiship Enkai netodol Enkai ajo atadua ena toki ajo etaasa embae enking'asia.
Ni nini kweli itamfurahisha Mungu nimuonyeshe ya kwamba amefanya jambo la ajabu?
Kama sitatenda jambo mkubwa, lakini wacha tu niende mbele za Mungu, niende tu na dhabihu za shukrani.
Tenamaas embae sapuk, ntoo ake nanu mashomo dukuya Enkai, ntoo ake maawa olasar lenashe.
Akaenda mbele za Mungu.
Nelo dukuya Enkai.
Biblia inasema akatoa dhabihu, akajenga mahali, akafanya dhabihu.
Nejo Biblia nitau olasar, Neshet ewueji nepik orperere.
Mungu alipoona ile dhabihu,
Ore peedol Enkai ena kitaunoto,
Biblia inasema ya kwamba akatubu dhambi zote
nejo Biblia nchere nelo airri ndung'ot pookin.
alichokusudia kumfanyia mwanadamu.
Ore entoki apa naikusudia pitaas oltung'ani, akatubu ile dhambi
Neirridu Enkai eng'oki najo ng'ole itaasa oltung'ani toonkolong'i naaponu.
ambalo alikuwa anataka kumtendea binadamu.
Kanyoo naishoo metaasa Enkai ena?
Ni nini kilichofanya atende hivyo?
Oltung'ani obo otadamua aisho Enkai enashe.
Ule mtu mmoja aliyekumbuka shukurani,
Oltung'ani obo oitawuo kewon aisho Enkai enashe.
ule mtu ambaye alijitolea kurudisha shukurani, mtu ambaye aliona kile Mungu alitenda akajitoa mbele za Mungu kurudisha shukurani,
Oltung'ani obo otadua embae nataasa Olaitoriani. Neitau kewon aisho Enkai enashe. Neitau tiatua ng'uesi natelekutua esiana aitaki Enkai enashe.
akajitoa ndani ya wanyama ili kushukuru Mungu.
Kanyoo inajo tena olong'?
Nini anataka kusema siku ya leo?
Tadamu siyie ewueji ning'uaa.
Kumbuka mahali umetoka.
Kitii taata enkolong' e mwisho tolari.
Tuko katika siku ya mwisho ya mwaka.
Ni wiki 52.
Wiki ndomoni imiet
Siku ni 365.
siku 365.
Nkolong'i kumok naatulusoitie.
Siku mingi zimepita, haujaingia hospitali.
Nito ijing sipitali. Wengine wameingia na wakakufia kule ndani.
Etijing'a irkulie neye tiatua, neeta mpisai,
Na walikuwa na pesa. Lakini hivyo hivyo wakapita.
nikunari ake nejia neyaki, meeta iyie ono.
Wewe mwenyewe hauna pesa. Na Mungu akakujalia neema, haujaingia hospitali yoyote.
Nekintoki Enkai empiris itu ijing mahali popote.
Na kama umeingia umemeza dawa na ukapona.
Naa enitijing'a nitoojo iyie ake olchani ninchiu.
Pengine umekunywa maji moto na ukapona.
Ebaiki nitooko enkare nairowua ninchiu.
Pengine umetumia ndimu kama dawa na ukapona.
Ebaiki nintumia iyie entimu ninchiu.
Umetumia mkilifi kwa sababu hakuna pesa na Mungu akaibariki ukapona.
Ebaiki nintumia iyie orkilifi nemayian Enkai ninchiu.
Kitu kidogo tu umekifanya na Mungu akafanikisha.
Enkiti bae ake itaasa nelo Enkai aret.
Sasa kumbuka hii.
Tadamu ena.
Unapokumbuka hayo yote, jaribu kupeana shukurani kwa Mungu aliyeumba mbingu.
Ore igira adamu nena baa, tadamu pinchooyo enashe.
Jaribu kupeana shukurani.
Tadamu pinchooyo enashe.
Nisomee kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 20.
Ninyototo Yakobo
Tenaa keeku Enkai tenebo nanu.
tenaa keeku Enkai tenebo nanu,
Naarrip.
naarrip nanu
Tenalototo.
tenalototo, naisho sii endaa nanya orkila laishop, metaa anyaaki.
Aha. Naisho sii endaa nanya. Onkilani naishop. Metaa inyaaka arrinyunye enkaji e papai lai teseriani. Nejo naa keeku Olaitoriani Enkai ai.
Amen.
Ore ele soit laitasheyie aitaa eng'ape naa keeku enkaji Enkai. Ore pookin nikincho nanu naa kaisho iyie ematua e 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo akaanza safari.
Niteru Yakobo elototo.
Vile tunapoanza sasa.
Ore enaa enekigira aiteru taata,
Sasa tunamalizana na mwaka wa 24.
kigira aidip ele ari,
Tunaanza safari wa mwaka wa 25.
kigira aiteru ele ari le 25.
Na Yakobo akaapa akisema ya kwamba
Nenya Yakobo ormumai ajo,
nejo tenaarrip Enkai tenalototo.
kama Mungu atanilinda kwa hii safari.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ajo ina sarmuma tenewueji.
Ni wangapi wamekula kiapo
Tenaning'oki Enkai ena bae.
kuwa Mungu akinitendea hili?
Eenya ake duo ninche likae tung'ani esile, neeku ake duo aji, nijo ake duo enaa kenya ele tung'ani ena sile, eeta ake entoki naisho Enkai.
Hata saa ingine unapea ndugu yako deni,
Huyu mtu akinilipa tu hii deni.
enalak ake duo ele lee ena sile.
Naa kilo toi dukuya Enkai, naa itaaretoki tena sile ele tung'ani. Esipata enibung' ele, enikibung'aki ele tung'ani matalaa ele tung'ani ena sile, ayake shukurani.
Ukinisaidia tu huyu mtu alipe deni yangu, nitakurudishia shukrani.
Sasa Yakobo akaapa akisema ya kwamba utakaponilinda katika hii safari
Nenya Yakobo ormumai ajo, tenekirip nanu tiatua ena lototo,
na ukanipa nguo ya kuvaa na chakula ya kula, niende na nirudi salama, pasipo na magonjwa, pasipo na hasara yoyote ile, nikarudi salama, kile ambacho imenibakia, kile ambacho umenibariki nacho, hakika nitatoa chochote ya shukrani.
nikincho nkilani naishop, nikincho endaa nanya, nalo nashukunye eserian, maata emoyian, maata entoki naiminie, nashukunye alulung'a. Ore entoki natelekunye, ore entoki nikitamayianie, akaisho ake iyie enashe Enkai.
Kwa hivyo kumbuka leo tunapomaliza huu mwaka, kumbuka tu, nimesema tu nikukumbushe, ujue shukurani ina dhamana mbele za Mungu.
Tadamu ake, ore kindip ele ari, tadamu ake iyie, ketejo ake duo pee kintadamu. Tayiolo ajo keeta enashe dhamana tedukuya Enkai.
Maandiko inasema katika kitabu cha Luka 11:17, kuna Watu walio 10 ambao walikuwa na ugonjwa ya ukoma.
Nejo orkigerot nchere tina buku e Luka, Etii apa iltung'anak 10 oota emoyian osesen.
Na walipokutana na Yesu, Yesu akaombea ile ugonjwa na wakapona.
Ore peenang'are Yesu nemayian Yesu nemonoki nishiu.
Katika watu 10 kuna mmoja alirudi akatoa shukrani.
Ore tiatua iltung'anak 10 neshukunye obo aitau enashei.
Na akaja mbio akapiga magoti mbele za Mungu akamwambia, ninashukuru sana kwa sababu nimepona.
Nekwatu negil kung tedukuya Enkai nejo aishiwuo.
Na kwa sababu ya yule mtu mmoja
Naa ore tenkaraki ilo tung'ani obo oitawuo enashei, nejoki Enkai
aliyetoa shukrani, Mungu akamwambia, nenda salama na usitende tena dhambi.
shomo ntobirari nemingil aas eng'oki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunakumbuka aliambiwa Nuhu,
Kigira adamu ajo etiaka Noa,
Nuhu alipotoa dhabihu ile, Mungu akasema, sitamtendea tena mtu jambo la kudhihaki
ore piitau olasar, nejo Enkai mekure aitaas tung'ani entoki nagoli
kwa sababu ya hiki ambacho amekitenda.
tenkaraki ena nikintaasa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umekula dhabihu mara ngapi?
Kekata aja inasa ormumai?
Umeapa mara ngapi?
Kekata aja inasa ormumai?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pengine hata umekaa sana hauna kazi.
Ebaiki nitotona oleng' miata esiai.
Ukasema ile siku tu Mungu atanibariki na kazi.
Nijo ore ina olong' naamayian Enkai manoto esiai.
Mshahara wangu wa kwanza
Ore ormushaara lai le dukuya.
nitamtolea Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akinibariki tu.
Enikimayian ake duo.
Akinibariki tu na kazi.
Enikincho ake duo esiai.
Iwe tu ni kazi aina gani?
Nchoo ake ninye eeku esiai natiu aja.
Mimi bora tu nipate kazi.
Bora ake manoto esiai.
Lazima nitamtolea Mungu shukrani.
Lazima paitaki enashe.
Umekula dhabihu kiapo mara ngapi
Kekata aja inasa ormuma piishukoki Enkai enashe?
ili kumshukuru Mungu? Si rahisi.
Melelek.
Safari ni ndefu.
Eedo ena lototo netaa Enkai asipani.
Na Mungu amekuwa mwaminifu. Nilipokuwa nikisoma hiki kitabu cha Mwanzo
Ore isomita ena buku
na nikaomba tu Mungu usiku akaniruhusu tu nikaingia roho ya Nuhu.
neomon ake duo Enkai metijing'a atua ilo tau le Nuhu.
Nikawa tu namwangalia yule Nuhu vile alipokuwa akihangaika kwenye ile chombo.
Neeku egira ake duo aibirribirr vile negira Noa amanaa tiatua ina safina.
Nikamwangalia tu Nuhu akisema, haki ikifika tu hichi chombo tukatoka tukiwa salama.
Ning'or ake duo enewueji nejo enekimpang' kiserian.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwaka ni safina mkubwa sana.
Ore olari naa safina sapuk.
Ni safina mkubwa sana.
Ore olari naa safina sapuk.
Sasa tumeanza.
Kinterutua.
Kumbuka kuna mtu alikuwa afurahi kabisa ufike mwaka.
Tadamu. Etii apa oltung'ani lemeshipakino peebau ele ari.
Ni wengi sana.
Kumok.
Ni wengi.
Kumok.
Ingekuwa ni mtu anapima hewa,
Enemu oltung'ani aipim enkijape Enkai, naa ntetii lootomitiokiki kuna.
kuna watu wangenyimwa hewa. Ingekuwa ni mtu anapeana kazi, kuna mtu angekuwa bado hana.
Enemu oltung'ani oishooyo esiai, naa ntetii oltung'ani lemeeta.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So ashukuriwe Mungu tu aliyekusudia tu
Metushukokini Enkai enashe. Otonyorraka ake duo ninye yiok.
na tukawa na pumzi na tukawa na uzima.
Manoto ake duo yiok enkijape. Manoto eseriani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa leo kumbuka, umekula dhabihu mara ngapi?
Tadamu taata. Kekata aja inasa ormumai?
Umekula kiapo mara ngapi?
Kekata aja inasa ormumai?
Ukisema hakika Mungu akinifanyia hili jambo,
Itejo enaitaas Enkai ena bae?
akinifanyia hili jambo,
Enaitaas Enkai ena bae,
bila shaka nitashukuru.
alo ake ashukoki enashe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wengi mara nyingi tunasahau sana.
Kirikino yiok oleng.
Mara nyingi tunasahau sana.
Kirikino yiok enkumoi ang oleng.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu anapenda ukimwambia Mungu, hakika utakaponibariki na hiki.
Nenyor Enkai enijoki enikimayian tena.
Nani anakumbuka Ana alipoomba?
Kang'ae nadamu peomon ena?
Ana akamwambia Mungu,
Nejoki Enkai ena Enkai,
ukinibariki na mtoto tena mwanamume
enikimayian nikincho enkerai olee neeku olino ntarasi.
atakuwa wako milele. Oh, Mungu aliposikia tu hiyo.
Ore ake peening Enkai ina,
Na unakumbuka ule mama alikuwa tasa.
niyiolo ajo meisho apa ina tomononi.
Aliposikia tu hiyo akapewa Ana Samueli.
Ore ake peening Enkai ina, nishori Ana Samuel.
Lakini yule mama alikumbuka kiapo.
Ore ina tasat nedamu apa ormumai oinosa.
Biblia inasema kila mwaka walikuwa wakipanda kwenda kumtolea Mungu shukrani
Nejo Biblia, kila olari apa neilep aapuo aitaki Enkai enashe
kwa sababu ya yule mtu mmoja.
tenkaraki ilo tung'ani obo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu amekutendea ngapi?
Kaja kitaasaka Enkai?
Pengine hata haujakula kiapo, lakini ni mangapi ambayo Mungu amekutendea?
Ata eitu inya ormuma. Kaja kitaasaka Enkai?
Na kuna wengi wameshindwa kuifanya na wako na pesa ya kufanya.
Netii irkumok ootalakinote aataas neeta mpisai naasie.
Umekuwa na uzima na kuna watu walio na pesa lakini wakapita hivyo hivyo.
Iserian iyie netii iltung'anak oota mpisai kake eshomoita taa nejia.
Kuna watu wako na uwezo ya kununua kazi ambayo wewe umepewa bure.
Etii iltung'anak oota engolon nainyang'unye esiai kake kinchooki iyie pesho.
Umepewa bure.
Kinchooki pesho.
Bila tu.
Metii onyoo.
Ukaneemeshwa tu na ukapata ile kazi.
Nekincho ake Enkai empiris nikitum ina siai.
Na Mungu akaruhusu tena ule mzungu akakupa kibali nacho.
Nekingil Enkai aisho omom.
Haujui kuongea na yeye.
Miyiolo airorie.
Lakini Mungu tu akawakutanisha tu hivyo hivyo.
Nitanang' ake ntae Enkai aikunaki nejia.
Na akaruhusu tu mkae na yeye hivyo hivyo.
Nisho ake nikincho ake omom toboitata
Mpaka hata kuna mtu mnafanya naye akiona tu vile mnaongea hata anakasirika.
Etii oltung'ani liboitata enedol ake duo vile nigirara airo nerika.
Haujalipa gharama.
Eitu ilaaki onyoo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu amekusudia hivyo hivyo.
Kake kitamayianaka Enkai nejia ake.
Kumbuka hiyo.
Tadamu ina.
Ndaketa kasani lokinu Enkai na yashe.
Kumbuka tu saa ingine umwambie Mungu asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuwa tu unashukuru.
Tejo ake duo iyie ororei ashe.
Unaposhukuru na maliza.
Ore igira aishooyo enashe,
Unaposhukuru
ore igira aishooyo enashe,
kuna vitu ambavyo Mungu ataachilia kwa ile neno utakaposema ninashukuru.
etii ntokitin kumok naonki Enkai teshumata ilo rorei lenashe.
Kuna vitu vitaachiliwa kwa sababu ya shukurani kwako.
Etii ntokitin naonkini tenkaraki enashe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama umepitia hali ngumu namna gani,
Ata eniimayie engoloto nayiaa.
kile ambacho imefanya wana wa Israeli wakakaa for 40 years kwa jangwa,
Ore entoki naikuna nkera oo Israeli metotoni ilarin 40 tewueji torpurkel,
walikosa kupeana shukurani kwa Mungu.
eitu ishooyo enashe tedukuya Enkai.
Wakakaa kwa jangwa miaka 40.
Netoni torpurkel ilarin 40.
Lakini wangekuwa wananyenyekea na kumshukuru Mungu kwa kile ambacho Mungu alikuwa anawatendea,
Kake enemu apa egira aishooyo enashe toontokitin naasakita Enkai,
ingekuwa na historia nyingine kubwa ambayo imeandikwa.
anteeta historia sapuk naigeroki.
Sasa hiki kisasi sasa tuwe na kukumbuka
Ore taata ena ishoi, mataa iltung'anak oodamisho pee kishukoki Enkai enashe.
ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndake duo peke tiaki Enkai enashe.
Ikikucha tu mwambie Mungu asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tiaki Enkai ashe.
Mwambie Mungu asante.
Safari ni ndefu, lakini Mungu amekuwa mwaminifu.
Edo elototo kake etaa Enkai asipani.
Shetani amekusudia lolote lile.
Eikusudia oloiterua mbaa sapukin.
Meeta enkoitoi nitu aikata oloiterua aas pemebaiki ele ari.
Hakuna njia ambayo shetani hajajaribu ili usifike hii mwaka.
Ametumia kila mbinu.
Itumia hiyo nkoitoi pookin.
Lakini miyiolo hivi, wewe hujui.
Miyiolo iyie.
Wewe hujui maana unalala tu.
Miyiolo iyie amu igira ake airura.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unalala tu.
Igira ake airura. Watu wanakusudia mambo mabaya kwa maisha yako.
Tapala ake duo kulie.
Wachana na wengine.
Eetae eng'oki naji eneinoto.
Kuna dhambi ya kuzaliwa.
Fanya hivi kama hujabatizwa. Eneo kimbatisa hii hapa. Kama hujabatizwa inua mkono.
Lepie enkaina entoki mbatisai.
Watu watatu.
Oong'wan.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeona watu watatu.
Na ndio maana mtu anabatizwa.
Enita
Kama umeokoka sana, kake eitu kimbatisi.
lakini hujabatizwa, kuna hiyo dhambi ya kuzaliwa bado haijatoka kwako.
Etii eng'oki einoto eton eitu apa nteyie.
Na ndio Mungu iliwabidisha wana wa Israeli wakapita katika bahari,
Naa ninye apa naifanyia inkera oo Israeli meima orbaari.
wakabatizwa wote.
Nibatisai pookin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ubatizo ni mzuri.
Sidai ubatizo oleng.
Mara yara ntokitin naitanyamal maisha oltung'ani.
Kuna vitu vinasumbua maisha ya binadamu.
Lakini wakati utapeana shukurani kwa Mungu, hata kama umejaribu wakafanya lolote lile, na etii loiro mpaka nini,
Kake eninchooyo enashe tedukuya Enkai, ata enetetema aas intokitin naijo akwa. Kuna wengine wanaongea mpaka unasikia.
netii kulie likintodol ake duo, likintodol oltau openy.
Kuna wengine tu unaonyesha na roho.
Idol ake oltung'ani ajo manyor ele tung'ani.
Unasikia tu huyu mtu hakupendi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu amekuneemesha hivyo hivyo,
Kake kincho ake Enkai empiris pooki kata.
ukamaliza mwaka vizuri, umekula na ukakunywa, umefaa vizuri, iyata esiai apa oltung'ani ata.
Indipa olari esidai. Inasa. Ntopo esidai. Uko na kazi mzuri.
Shukuru Mungu kwa hiyo.
Tejo ake duo ashe tina.
Yesu Yesu ale.
Amen.
Shukuru tu Mungu kwa hiyo.
Tejo ake duo ashe tina.
Pengine hata kuna mtu hana kazi.
Ebaiki netii oltung'ani lemeeta esiai.
Mimi ndirikia mumi aresia.
Usilie machozi.
Hapana.
Kile ambacho nimeielewa mimi kwa Mungu, Mungu ana sababu ya kila jambo.
Ore entoki ninye natayiolo tenkai, eeta Enkai enkipirta pooki toki.
Enitasieku tele neeta namna piitasieku.
Akona haraka kwa huyu,
Nenimutie telikae neeta enkipirta piimutie kidogo.
akichelewesha akona maono yake.
Lakini si eti imekosekana.
Naa ketalaki.
Hapana, ni kuchelewa tu kidogo.
Aa. Emutie ake peno.
Na pengine kuna kitu kinapimwa kwa ile kuchelewa kwa ile kazi.
Ebaiki netii entoki nagirai aing'uraa tina siai.
So hata kama hauna kazi, jifunza shukurani kwa Mungu.
Ata enimiata. Tejo akeyie ashe tenkai.
Peana shukurani tu kwa Mungu.
Ntooi akeyie enashe.
Na lazima kupitia shukurani
Naa ore eimu shukurani,
kuna yale Mungu atayachilia kwa sababu ya shukurani kwako.
eeta mbaa naonki Enkai tenkaraki enashei.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sitasoma kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 18 kwa sababu ya muda.
Mekure aisum ena buku.
Lakini hiyo moja ndio tumebakisha.
Kake ina ake kitelekutua.
Lakini wacha tuache hivyo kwa sababu ya muda.
Kigira apal ake duo tenkaraki enkata.
Lakini nadhani umeelewa dhamana ya shukurani.
Ijo ake arashu itayiolo. Dhamana enashe.
Dhamana ya shukurani.
Dhamana enashe.
Etii iltung'anak lemeomon ninye ninyororo.
Kuna wengine waombi hata wakiamka.
Mijoki ninye Enkai ashe.
Auambie hata kivipi?
Yaani asubuhi tu, Bwana Yesu ninakushukuru, ninasema ni asante kwa sababu ya mwangaza hiyo ambayo umenionyesha.
Tenkakenya ake duo piomon ake.
Ninaomba ulinzi wako ninapotoka, niandamane nami, nitangulie, niepushe kila mitego. Hivyo tu.
Nejia ake duo.
Nipe kibali kwa yote ile ambayo nitakutana nayo.